Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana mambo mbalimbali na faida mbalimbali kuhusiana ndoa zetu. Mwenyezi Mungu azijalie ndoa zetu ziwe za salama na amani. Bado tunaendelea na darasa zetu na kipindi chetu kinaitwa Aljannatul Mar'ati, pepo ya mwanamke. Leo nitakusomea hadithi moja tu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasema, an Thaubana radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi imetoka kwa Thaubana, Allah amwiradhi, qala, amesema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayyuma mraati, mwanamke yeyote, saalat zawjaha talaqan, atakayemuomba mume wake ampe talaka, min ghairi ba'sin, bila ya kosa. Mwanamke yeyote atakayedai talaka kwa mume wake bila ya kosa, basi Mtume anasema faqad harrama alaiha raihatul janna, harufu ya pepo siku ya Kiyama hatoisikia mwanamke huyo. Mwanamke ambaye atakayeomba talaka kwa mume wake bila ya kosa lolote, mimi simtaki tu, pengine ashapata kimada nje kisha mhadaa, au pengine ashapata kishawishi nje kisha mhadaa, au pengine umekerwa tu, sababu ambayo haisababishi wewe mwanamke uombe talaka. Ayyuma mraati, mwanamke yote, saalat zawjaha talaqan, atakayemuomba mume wake ampe talaka, min ghairi ba'sin, bila ya kosa, wewe unataka uachwe tu, basi faqad harrama alaiha raihatul janna, mwanamke huyo ni haramu kunusa harufu ya pepo. Leo maisha leo tunawaona wari wanaishi na waume zao katika ndoa mwaka mwingi, mwari yule anaomba talaka yake na anadai talaka yake kwa mume wake. Inawezekana kwamba mwari yule labda alikuwa na bwana wake nje, au labda alikuwa na mwanamume wake nje, au labda alikuwa na kimada chake nje, lakini kwa vile walivyokuwa akiishi katika ndoa yeye na mume wake, anakumbuka fikra za bwana wake wa nje na mwanamume wake wa nje. Inafika stage mwanamke anaomba talaka kwa mume wake hali ya kuwa bila kosa lolote. Sasa kama unaomba talaka, kwa nini umekubali kuolewa? Makosa katika ndoa yapo, lakini inatakiwa watu wawe na subra. Utakapokuwa unaomba talaka kwa mume wako bila ya kosa lolote, humtaki tu, kakuchoka, basi mwanamke wewe ni haramu kwa Mwenyezi Mungu kunusa hata ile harufu ya pepo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azijalie ndoa zetu na ndoa za wari, wanaume na wanawake, zote ziwe ni ndoa za salama. Usisahau kufuatilia darasa zangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.